Mwingine ametoa testimony, amesema alikuwa na boyfriend bahili, boyfriend mwenye hela zake, lakini ni bahili, hatoi, ana mihela kumiliki milioni 300 milioni, lakini kimwomba hapo hela anaambia sina, sina. Sema maeneo yake anayoenda ya baba chafu chafu zinaitaga mbuzi mende ba, yani ba unaenda mapaka yanalia, mtu anamiliki mamilioni na mamilioni. So akasema mimi nimechoka, namwazia lakini haniwazii hivyo, yani hivyo. Lakini tangu amejiunga na hii darasa la feminism akajua thamani yake, akajua kila kitu. Akasema from there on, tangu mwezi wa 11 alimpa 3 days ya kubadilika. Havyobadilika akaenda akajibadilisha yeye, akatoka. Alivyotoka akakutana na plenty of men, plenty of rich men. Sasa huyu naye muongelea sasa hivi ni mtu mwenye hela zake, anachukua mshahara milioni 2, milioni 3 kwa mwezi. Kwa akasema nikaenda nikajitengeneza hivi vile ninavyojipasa, nikaingia gym, nikafanya kila kitu yani ndani ya hii mwezi mmoja amebadilisha maisha yake, ili turn around, turn around. Yani kiasi kwamba mpaka yule mwanamume alivyokuwa anamuita anasema akawa aendi, anampigia simu apokei. Sasa uzuri walikuwa kwenye mahusiano, kwa akawa anajua anapoishi. Siku anaenda nyumbani kwake akakuta dada anatoka amependeza from head to toe, anatoka out. Akaanza kumuongelesha na kupigia simu husikii, akamwambia ya sikuwa na vocha. Uko na vocha si ungenitumia message? Akaambia ya sikuwa na vocha. Akaambia basi mimi nimekuja kufuata, nataka kuchukua tu tukatembea. Akaambia mimi siendi kokote. Kwa nini? Mimi ndo mpenzi wako. Si unajua tena wanaume wenye hela alafu wana roho za kimaskini. Unajua kuna wanaume namna hiyo, wana hela lakini ana roho za kimaskini, mchoyo hivyo, kwao tunawajua. Akaambia okay okay, akamsikiliza, akaambia okay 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 nini, okay okay nini, ya nimekusikia. Umenisikia nini? Unaenda wapi hivi? Umependeza, umevaa hivi, unaenda wapi? Mara akaona gari inakuja nyuma, Range Rover, akaambia your competitor is here, unless ume level up about maisha yangu, competitor wako ndo huyu ameingia. Akaingia kwenye gari akaondoka. Anaambia alikuwa anampigia asubuhi, mchana, usiku, asubuhi, mchana, usiku. Akamwambia na hela zinaingia tu, zinaingia, natuma tu, la mimi sijibu chochote, sijibu chochote. Nataka ajue thamani yangu. Yeye amenitesa for the past 2 years. Namuomba hela, namwambia hivi anataka kunitumia, na mimi nimehakikisha kwenye mwezi huu anarudisha zote na zote na zote na zote. So yeah, testimony mwanafunzi wa pili.